Mimi nitachangia eneo moja sana zaidi, nitachangia energy mix, nishati mchanganyiko kuelekea nishati jadidifu 100%. Energy mix in transition to 100% renewable energy katika nchi. Na kwa kweli kwanza nipongeze sana, nimesoma nini hotuba ya Mheshimiwa Waziri na nimesoma na maoni ya kamati na nimeona na wao wamezungumza kuhusiana na energy mix. Kwa kweli energy mix ndio solution, ndio suluhisho. Na kwa sababu jana tulijadili bajeti ya Wizara ya Mazingira na kuna baadhi ya vitu ambavyo ndio maana tunakubaliana na swala la nishati mchanganyiko, energy mix, kwa sababu hakuna anayetabiri nini kitatokea baada ya muda fulani kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, athari za mabadiliko ya tabia nchi, leo tulikuwa tunazungumza hydroelectric power plant ya Mwalimu Nyerere ambayo ni megawatts 2115, bado hatujui, sisi hapa wote hatujui nini kitatokea miaka miwili mitatu ijayo. Pengine panaweza pakakauka pale na hatuombei, lakini kwa sababu tunasema mambo yanabadilika kila siku, hatujui. Kwa hiyo energy mix ndio solution kuelekea 100%, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imeridhia pamoja na nchi nyingine kwenye kuhakikisha tunapunguza ongezeko la joto duniani na kuendelea ku maintain Celsius inaitwa 1.5 Celsius ongezeko la joto duniani. Kwa hiyo miongoni mwa jitihada zote tunazozifanya ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunahamia kwenye renewable energy nchi zote. Na mimi naichukulia kama fursa kwenye nchi yetu, kwa sababu na sisi mwaka jana pia tumesaini mkataba wa kimataifa wa nishati jadidifu wa IRENA, pamoja na kwamba tulichelewa, lakini pia ni kitu kizuri kwamba nchi imeona ni wakati mwafaka wa saini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma document kadhaa. Nimesoma An Outlook of Tanzania's Energy Demand, Supply and Cost by 2030. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma Analytical Study on National Energy Policy and Regulation Framework in Tanzania Technical Report ya Power Shift Africa, na hii pia nyingine ni ya Power Shift Africa, lakini ni African Development Bank Group ambao wamefanya research zao. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma Energy Development Plan to Decarbonize the Economy ya upande wa Tanzania peke yake, ambao pia imefanywa na Power Shift Africa. Na kwa kweli kwa kusoma hizi ninakubaliana na maelezo ya Profesa Muhongo asubuhi kuhusiana na wakati tunazungumza energy mix, ni lazima tuangalie, kwa sababu eneo moja la hydroelectric power ni eneo moja, lakini tukizungumza nishati jadidifu tunazungumza pamoja na umeme wa upepo, tunazungumza pamoja na umeme wa jua, lakini tunazungumza geothermal. Na mimi kwa sababu nafahamu kila serikali inayokuwa madarakani kwa namna moja au nyingine ni lazima kiongozi wa nchi awe na mtazamo kuhusiana na jambo fulani. Hata mimi nasema hivyo kwa sababu hata mimi ningekuwa kwenye nafasi fulani ambayo ina impact kwenye maamuzi kwenye hizi za kubwa za juu, ukiachana na nafasi zetu za ubunge, ningetamani na mimi nibakishe kitu ambacho watu wananikumbuka kwacho. Kwa hiyo nitoe wito kwa washauri wa Mheshimiwa Rais, miongoni mwa vitu vya kufanyia kazi kiwango kikubwa sana ni kuhakikisha tunapata umeme ambao ni reliable kwenye nchi, kama ambavyo tulianza na hatua ya kutengeneza mradi mkubwa wa Mwalimu Nyerere ambaye mtangulizi wake aliweka. Basi sehemu ya pili ya kutumia fedha zote ikiwezekana na fedha za mabadiliko ya tabia nchi ambazo tunazihitaji, basi tutafute fedha na tuandike miradi, tupate fedha za kwa ajili ya kufund miradi ya umeme wa upepo na miradi ya umeme wa jua. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze tu kama nchi tuna baraka, mimi naziita baraka. Tanzania is a promising country kwenye upande wa kwa mfano sehemu moja wapo kwenye upande wa sola ambao Mheshimiwa Profesa Muhongo aliongea pia asubuhi, kwa maana nchi nyingine ambazo ziko industrialized kama India na China wametumia hiki. Sasa Tanzania kijiografia kwa mwaka tuna uwezo wa kupata masaa 2800 mpaka 3500 ya miale ya jua. Sasa wakati tunajua mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kakausha vyanzo vya maji, wakati huo kinyume chake ni kwamba kama kutakuwa na chochote kinachokausha vyanzo vya maji, maana yake itakuwa ni upatikanaji wa jua la kutosha kwenye nchi. Kwa hiyo tusilie kwamba kanda ya kati kuna ukame, tutumie ukame kutengeneza jua, kutengeneza umeme wa jua, kwa maana tutumie umeme, tuweke resources zetu kwa ajili ya kufund miradi ya umeme wa jua. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wa viwanda, waziri wa mipango yuko hapa na ninafurahi sana kwa sababu yeye ndo anatupangia. Mimi nilitamani sana kama mwanasiasa ambaye bado nina muda wa kufanya siasa kwenye nchi yangu, nilitamani vijana washiriki katika mnyororo huu wa thamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunazungumza umeme wa jua na umeme wa upepo.
Ili upate umeme wa jua na umeme wa upepo inabidi uwe na wind turbines, mitambo ya kutengeneza umeme wa upepo. Lakini ili utengeneze solar lazima uwe umeme wa solar, lazima uwe na solar panels. Kuna madini Tanzania yamegunduliwa ambayo yanaweza kutusaidia kuweka viwanda. Kwa hiyo waziri wa mipango ni lazima awe anafikiri kwenye namna ya kushiriki kwenye mnyororo wa thamani. Haiwezekani tuna plani kuweka 100% nishati jadidifu kwenye nchi, alafu tunategemea kuagiza mitambo, tunategemea kuagiza solar panels, tunategemea kuagiza wind turbines, wakati kuna wizara ya mipango inaweza ikatusaidia tukatafuta resources tukajenga viwanda vya kutusaidia kuzalisha solar panels ili tukazalisha, kwa sababu critical minerals zinazozalisha solar panels zipo nchini, tutazungumza kwenye madini. Kwa hiyo tusiwe tu tunagundua madini, tunasema tunahitaji 100% ya nishati, tunasema tunataka tupunguze kiwango cha joto duniani, tunataka tuhakikishe tunachimba madini yetu tunanufaika. Hivi vitu vyote ni interconnected. Natamani tuweke mipango kwa mtindo huo.